والصلاة والسلام على سيد المصطفى سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أولي الوفا والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الصفا. أما بعد، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. قال الله تعالى في محكم كتابه التنزيل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا. وقال أيضا في سورة النجم: بسم الله الرحمن الرحيم، والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آياته الكبرى. وقال المصطفى الكريم صلى الله عليه وسلم: عرج بي حتى أكاد لا أسمع صريف الأقلام. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. إن سألتم عن إلهي فهو رحمن رحيم، أو سألتم عن نبيي فهو إنسان عظيم، أو سألتم عن كتابي فهو قرآن كريم، أو سألتم عن عدوي فهو شيطان rajim. Waislamu watukufu, tupo katika msikiti na katika wakati mtukufu wa swala ya Ijumaa. Wanazuoni wanasema al-adatu asbahatu al-ibada au asbahatu al-adatu ibada wa tarku al-adata al-adawa. Kawaida huwa ni kama ibada na kuacha kawaida huwa ni uadui. Nitakutoleeni mfano. Nyuma ilikuwa wanachuoni wetu au mashehe zetu wana mambo ya kheri mengi sana wanayafanya, ndio maana miji yetu hii ikaenea salama na amani na utulivu, uharibifu ukawa haupo. Lakini sasa hivi mambo machafu yanofanywa ni mengi zaidi, kwa hivyo ndio maana tunaharibikiwa zaidi. Lakini zamani akifanywa mambo mema, kwa hivyo kwa kuacha yale mambo mema ndio yamekuja mashaka na mitihani. Waislamu watukufu, wanazuoni wanasema kwamba likulli makanin maqalun wa likulli fannin rijalun. Kila mahala pana mazungumzo yake na watu wana fani zao. Haiwezekani ikiwa leo ni mwezi 26 Rajab, tukawacha kugusia au kuzungumza walau bilikhtisari shadid, japo kwa ufupisho uliokuwa mkubwa, qissat al-Israi wal Mi'raj. Kama mtu leo atazungumza mada nyingine, basi si mahala pake. Na maumivu zaidi au linalokera zaidi Waislamu, sijui kama anayesema hivi kwamba haamini hichi kisa tumuite kafiri au tumuite mnafiki. Wako watu katika mitandao wanasema kisa hichi hakipo kabisa, ni iftiraan ala Allah, yani kumzulia Mwenyezi Mungu. Sasa mtu anashaka na Qur'ani, na ajabu niloiona mimi, kagusia katika Suratul Najmi, lakini Surat al-Isra hajaisema. Aya ya mwanzo ambayo Mwenyezi Mungu amesema subhana, maana subhana litaajjub, hili jambo linalokuja mbele ni la maajabu. Kwa binadamu hatuwezi kufanya au majini, lakini Mungu anaweza kufanya. Subhana, ametakasika, ametukuka, alladhi, ambaye asra, ay sarwa masirata al-layl, mwendo wa usiku. Asra biabdihi, amempeleka haraka mja wake mwendo wa usiku. Lailan, mbele ikaja mfano wa taukid kwamba wanasema tabidh wanazuoni kwamba Mungu amesema lailan.
Kwamba juz'ul laili ni sehemu ya usiku, sio usiku mzima. Haya ni katika maajabu ya Mwenyezi Mungu, maana kwenda Baitul Maqdis ni mwezi mzima na kurudi ni mwezi mzima, miezi miwili. Sasa kwenda kutoka Maka mpaka Baitul Maqdis ni mwezi na kurudi mwezi, lakini Mtume swalla sallam kenda katika sehemu ya usiku akarudi, hakuja kucha alfajiri. Subhana, ametakasika, alladhi, ambaye asra, amempeleka haraka katika mwendo wa usiku, lailan, sehemu ya usiku, min almasjidi alharami, kutoka msikiti mtukufu wa Makka, min almasjid ila almasjidi alaqsa, kwenda katika msikiti wa mbali wa Baitul Maqdis au Baitul Muqaddas, alladhi, ambao nini, alladhi barakna haulahu, tumeubarikia pembezoni mwake, linuriyahu, tupate kumuonesha Mtume swalla sallam, min ayatina, katika miujiza yetu. Waislamu, kama pengine Mwenyezi Mungu hajafanya sababu ya Isra na Mi'raj, sijui swala tano tungezipata vipi kama hajafanya sababu ya Isra na Mi'raj? Kwa sababu katika Qur'an Mungu anasema wa atainahu min kulli shay'in sababa, kila kitu tumekileta na sababu yake. Kwa hivyo sababu ya kufikishiwa hizi sala tano, Mtume kaenda fauqa al-arshi, sababu ya safari ya Isra. Nikashangaa yule mzungumzaji anasema Nabii Ibrahim ndo alopelekwa wingu wa saba na kaonana na Mwenyezi Mungu, lakini sio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa inakuwa usemaji mwingine unakaribia ukafiri. Unakaribia nini? Ukafiri. Sijui mtu amenunuliwa au anasema kwa dhana zake, wakati Qur'ani imetoa ushahidi, wewe unaipinga Qur'ani au unasema sivyo hivi, unatafsiri unavyosema wewe. Itawezekana hivyo? Haiwezekani. Kwa hivyo hii safari ni muujiza na safari iliyokuwa muhimu. Maana anasema kwamba hii safari sio muujiza katika jambo jingine. Sasa mtu apelekwe kwa masafa hayo tena sehemu watu wanakwenda kwa hizo ndege za mwendo kasi na miezi 6 pengine hawafiki. Sasa yeye mtume kafika mpaka fauqa al-arshi, juu ya arshi. Fi lailatin tatazya bin-nuri wal-ishraqi Jibrilu jaa ilaina yad'uhu fawqa al-buraqi huwa an-nabiyyu al-amin lahu as-si'abu tahunu faqawluhu qawlu sidqin wa fi'luhu ma'munu ajib nidaa as-samai ya sayyid al-anbiya yad'uka rabb al-baraya fi rihlati al-isra wa hina tamma al-wusul fi al-quds salla ar-rasul wa kana khayra rafiqin lil-Mustafa Jibrilu sallu ala al-mukhtari yuhatu bil-anwari inda alladhi yartajihi qad faza bil-asrari qad aada yahmilu fardan khamsan min as-salawati wa yamnahu al-ardha faydan khayran min al-barakati. Swala zilikuwa 50 katika wingu wa sita pale. Kila anapofika kwa Nabii Musa anaambia umepewa zawadi gani? Umepewa swala 50. Akashangaa sana Nabii Musa, dahisha, anamwambia mimi na umati wangu tumepewa swala mbili tu, bilghadati wal ashi, yani asubuhi na jioni, swala mbili tu, wewe utaziweza swala 50? Na Nabii Musa alikuwa mbabe, mmemuona alipoenda katika ardhi ya Madiana kule ambako alikutana na Nabii Shuaib. Kuna sehemu nilikosea nikazungumza nikasema Nabii Yaqub, sabqul lisani, ni Nabii Shuaib. Alikwenda kule akawakuta mabanati wanasubiri, ma khatbukuma, mnasubiri jambo gani? Wakasema la nasqi hatta yasdira ar-ri'a wa abuna shaykhun kabir, hatuwezi kunyesha wanyama wetu mpaka waje wachungaji wamalize wao, alafu mwisho tena ndo tupate sisi. Kwa hivyo Nabii Musa siku zile akachukua mamlaka yeye, kwa sababu ni mtume, akalinyanyua funiko lile kubwa kwa mikono yake miwili, funiko linalobebwa na watu 10, kalinyanyua yeye peke yake. Msishangae, ndio maana alipokimbia Nabii Musa kutoka Misri akaja huku Madiana, kule aliua kwa bahati mbaya. Aliua kwa bahati mbaya, ilikuwa jamaa yake yeye na jamaa wa Firauni wanapigana, basi akampiga ngumi moja tu akaanguka akafa. Akasema hadha min amali shaitan, hii ni katika kazi ya shaitani. Akastaghfiru Nabii Musa akakimbia akaenda Madiana. Kwa hivyo alilinyanyua funiko lile, wakapata kunywesha wanyama wao siku ile, wakarudi mapema. Sasa baba yao Nabii Shuaibu akashangaa, anamwambia mna jambo gani leo, mbona mmerudi mapema? Wakasema ya abi, baba yetu, stajirhu, mwajiri huyu tulokuja naye, inna khaira man istajarta alqawiyu alamin, ubora watake mwajiri alqawiyu, kwanza ana nguvu, alamin, tena mwaminifu. Akamwambia inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hataini ala thamaniyata hijaj fa in atmamtaha bi'arshin Fala udwana fima bainana, nataka nkuajiri unichungie wanyama miaka 8. Ukitimia wa in atmamtaha ashrun famin indik, ukitimiza 10 basi hiyo ni khiari yako wewe. Nabii Musa akamwambia Nabii Shuaib, ayyuma alajalaini qadaitu fala udwana bainana, katika nyakati mbili nitakapotekeleza hapana uadui baina yetu. Nabii Musa akafanya kwa miaka 8, halafu akaondoka na mkewe ndo kule akakuta kwa mbali kuna moto, akamwambia watu wangu kaeni hapa, kaeni hapa. Kwa hivyo ndo Nabii Musa alayhi salam akenda katika nini Madian au tunasema Turi Saina, mlima Sinai. Kule katika mlima Sinai akasemeshwa na Mola wake. Na Waislamu tusidhani kwamba kama tunavyoona kwenye TV anavyosomeshwa mtume tunasikia sauti nene la nguruma ndo anaambiwa. Hapana, Nabii Musa anaenda pale anakaa kimya, anakaa kimya, yote anayotaka Mwenyezi Mungu yanapita katika moyo wake, kwa sababu maneno ya Mwenyezi Mungu hayana herufi wala sauti. Hii Qur'ani tumeletewa sisi tu tufahamu. Maneno ya Mwenyezi Mungu hayana herufi wala sauti katika miujiza yake, lakini tumeletewa sisi majini, binadamu tupate kufahamu. Kwa hivyo pale tena ndo akapewa utume na akapewa kila kitu, ndo baadaye akarudi kwa Firaun. Kwa hivyo Mtume swalla sallam alikuwa katika Masjidul Haram, wakaja malaika baina ya wawili watatu, alikuweko Jibril ndo kiongozi, akawepo Mikail na wengine wanasema alikuweko Israfil. Kwa hivyo ikawa Jibril yeye anakuwa kuliani, Israfil anakuwa anakuwa Mikail anakuwa kushotoni na mmoja Israfil anakuwa mbele, lakini Jibril yeye ndo kiongozi kwa ufupi. Kwa hivyo walikuja na matasa matatu ya kutoka peponi ya maji ya Zamzam, wakampasua kifua, wakamsafisha, wakatoa kila aina ya uchafu, alafu wakaambua anakuita Mola wako. Kwa hivyo wakaanza kwenda na yule mnyama alokuja naye Burak. Burak katika maajabu yake, mbawa zake hazikuwa katika mbavu, lakini mbawa zilikuwa katika miguu yake. Sasa Burak akipiga zile mbawa zake anaelea katika ardhi, linapotua jicho lake ndipo anapofikia. Kwa hivyo malaika wanaelea hewani na yeye vile vile anaelea. Wakaanza safari ndefu, wanaelea hewani, akamwambia anzil hahuna fasalli rak'ataini, shuka hapa usali rakaa mbili. Aliposali akamaliza, Sayyidina Jibril akamuuliza Mtume sallam, ya Muhammad atadri aina sallaita, unajua wapi umesali? Akamwambia la. Akamwambia huna Tiba, huna Yathrib, huna madinatun munawwara ilaiha almahajara au almuhajara, hapa utahamia hapa. Kwa hivyo paswalie rakaa mbili kabla ya kupahamia. Kwa hivyo Mtume alitabaruku na pale Yathrib au Madian au nini tunasema Taiba au madinatun munawwara, ardhun dhatu nakhlin, ardhi ilikuwa ina mitende mingi. Aliswali rakaa mbili pale akatabaruk akaondoka. Kwa hivyo kaombea dua kabla ya kupahamia. Akaruka tena ukaenda masafa marefu, anzil hahuna fasalli rak'atayn, shuka hapa uswali rakaa mbili. Akamuuliza kama kawaida, atadri aina sallaita? La. Akamwambia huna Madian min haythu kallama Allahu Musa taklima, kama ilivyokuja katika Qur'an, wa kallama Allahu Musa taklima, katika mlima Sinai pale ndipo alipopewa utume Nabii Musa alayhi salam. Wakaenda tena masafa marefu, wakaruka wakaenda mbali, akamwambia anzil hahuna fasalli rak'atayn, shuka hapa usali rakaa mbili. Atadri aina sallaita? La. Akamwambia huna baitu lahmin haythu wulida Isa alayhi salam, hapa wenzetu wazungu wanaita Bethlehem, hapa ndio alipozaliwa Nabii Isa alayhi salam, paswalie rakaa mbili. Akaswali rakaa mbili, wakaruka tena wakenda masafa marefu wakenda kisha wakatua. Baada ya kutua akamwambia tena anzil hahuna fasalli rak'atayn, shuka hapa usali rakaa mbili. Kwa hivyo Mtume swalla sallam aliswali pale tunasema Yathrib, akaswali Madian, akaswali Sinai, Turi Sinai ndo alipopewa utume pale Madian kwa Nabii Shuaib. Alafu hapa panne ndo nasema Bethlehem ndo alipozaliwa Nabii Isa alayhi salam. Katika kwenda tena Mtume swalla sallam akamuona mfano wa mtu anakuja na kijinga cha moto anataka kumchoma. Sayyidina Jibril akamwambia atadri man huwa, unamjua nani? Akamwambia dhaka ifritum min aljinn, huyo ndio mkorofi wa majini yule aliyotajwa katika kisa cha Nabii Suleiman. Man yatini biarshiha qabla an yatuni muslimin, nani ataniletea kiti cha Balqis kutoka Yemen Saba kabla hawajanijia hali ya kuwa muslim. Akajibu ifritum min aljinni ana atika qabla an tartadda au qabla an taquma min maqamik, Mimi nitakuletea kiti cha Balqis kabla hujasimama katika kiti chako cha enzi. Akasema mtu mwingine katika binadamu, waqala alladhi indahu min alilmi ana atika qabla an yartadda tarfu, mimi nitakuletea kwa mpapaso tu. Ukiangalia katika vitabu vya wanazuoni utakuta wanasema huyu anaitwa Asif Barkhia, alikuwa mcha Mungu kweli kweli, katumia katika majina ya Mwenyezi Mungu. Basi Nabii Suleiman anakiona kiti kishafika mbele yake, akasema hadha min fadli rabbi liyabluwani aashkuru am akfur, Mwenyezi Mungu ananifanyia mtihani, nitashukuru au nitakufuru. Waman shakara fa innama yashkuru linafsi, anayeshukuru anashukuru kwa nafsi yake. Kwamba Nabii Suleiman yeye mwenyewe mzito, lakini kapewa watu waliokuwa wazito. Kwa hivyo Asif Barkhia kakileta kwa mpepeso tu. Kwa hivyo huyo ndo ifritu min aljini. Sasa ifritu min aljini anataka kumchoma Mtume swalla sallam, akamwambia ala uallimuka kalimatin qultahunna idha qultahunna tafiat shu'latuhu wa kharra lifihi, nikufundishe maneno ambayo ukiyasema utazima kijinga chake, ataanguka kifudifudi afya. Akamwambia bala ya Rasulullah, akamwambia qul a'udhu biwajhi llahi alkarim wa bikalimati llahi tammati allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun min sharri ma yanzilu min as-samaa wa min sharri ma ya'ruju fiha wa min sharri ma dharaa fil ardi wa min sharri ma yakhruju minha wa min fitani al-layli wan nahar wa min tawariqi al-layli wan nahar illa tariqan yatruku bikhair. Hapa mwisho wa min tawariqi al-layli wan nahar, na vibwengo wa usiku na mchana, yani majini waliokuwa si wema wale wengine. Akasema illa tariqan, isipokuwa kijingo yani kibwengo au jini la yatruku bikhair, hatafuti isipokuwa khair. Alipomaliza dua hii tu akaanguka ifritu min aljinni, na kinini kile kijinga chake kikazima, ikawa kamalizika. Katika kwenda tena masafa marefu, wakakuta watu wanalima asubuhi, jioni wanavuna. Man haulai? Haulai mujahiduna fi sabilillah. Kwa zile amali zao njema walizofanya, basi wanalima asubuhi, jioni wanavuna. Katika kwenda tena wakapita mahala shamma raihatan tayyiba, alinusa harufu nzuri Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza ma hadha rih, harufu gani? Akamwambia hadha rihu qabri mashitati Firaun, hii ni harufu ya kaburi la msusi wa Firaun, msusi aliyekuwa akimsuka jamaa wa Firaun. Alipomsuka akasema tabba Firauna, lilianguka shanuu, akasema tabba Firauna, amelaanika Firaun. Sasa akamwambia wewe unamlani baba yangu, ala tadri annahu ilah, hujui kwamba yeye Mungu? Akamwambia huwa laysa biilah, ilahi huwa ilahuhu, Mungu wangu mie ndo Mungu wake yeye. Kwa hivyo Firauni akamfika yale, ikabidi awaite, akamwita yule msusi akiri, akamwambia naam, akamwambia nitakuangamiza, akamwambia kama unataka kuniua basi sisi kaburi letu liwe moja. Fa umira bibakaratin min nuhas, akaamrisha liletwe jungu kubwa la shaba, likapigwa moto, likatiwa mafuta ndani yake, akachemka barabara. Sasa akamwambia sema ile maneno yako, Mungu mimi au na Mungu mwingine zaidi ya mimi? Akamwambia ilahi huwa ilahuka, Mungu wangu mimi ndio Mungu wako wewe. Msimamo wake ukawa ule ule. Kwa hivyo wakaanza kutiwa katika watoto wake wakubwa yule mama, ikafika tiflun radhi', mtoto anayenyonya, ambaye mtoto wa kiume yupo na mikono yake. Yule mama akawa anamuonea huruma mwanawe, akamwambia ya ummi qa'i wala tatakaasi fa innaki ala alhaq, tumbukia, ingia, upo katika haki. Mtoto kasema takallama fil mahdi arba'an, walizungumza uchangani watu wanne, Isa ibn Maryam alayhi salam, wa shahid Jurayj, wa shahid Nabiyillahi Yusuf alayhi salam, wa hadha, na huyu alomshuhudia nani alomshuhudia huyu mama kumwambia tuingie. Kwa hivyo waliingia likazimika. Nabii Isa alizungumza maneno, inni abdullahi atani alkitaba waj'alani nabiyya waj'alani mubarakan ainama kuntu wa awsani bis-salati waz-zakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Kwa hivyo aliyazungumza maneno haya. Shahidi wa Nabii Yusuf alisema in kana qamisuhu qudda min qubulin fakadhab.
Fasadaqat wa huwa min alkadhibin wa in kana qamisuhu qudda min duburi fakadhabat wa huwa min as-sadiqin. Kama kanzu ya Balqi ya nini mama Zulekha imechanika mbele, basi Nabii Yusuf atakuwa muongo, lakini kama imechanika nyuma itakuwa Zulekha muongo na Nabii Yusuf mkweli. Wakaona kanzu imechanika wapi? Nyuma. Alizungumza mdogo. Jureij alikuwa mcha Mungu sana katika Banu Israili, yupo anaswali katika kibanda chake, mama yake anagonga, ya ummi ya ummi. Jureij alikuwa mcha Mungu sana, akasema ya Rabbi asalati am ummi, swala yangu au mama yangu? Kwa hivyo ikapita siku ile, akaja tena, ndo hali ile ile, anaswali asalati am ummi, mara ya tatu asalati. Mama akakasirika, akamwombea dua dhidi yake. Kwa hivyo ndo akasingiziwa kwamba kazini na mwanamke mmoja, kumbe wala si ni alizini na mchungaji, akamsingizia Jureij, lakini akatokezea yule mtoto mdogo mahakamani akatoa ushahidi, na huyu ndo anamwambia mamake ingia. Kwa hivyo ile harufu ikawa nzuri katika ule Mungu wameungua, lakini ni watu wa peponi, kwa hivyo harufu inatoka nzuri. Katika kwenda tena wakakuta arruus tursakh tursakh kullama rusikhat adat kama kanat, vichwa vinapondwa pondwa, kila vikipondwa vinarejea tena. Hili ndilo nilosema Waislamu, hata mimi nilokaa hapa ninahutubia na udhaifu huo, siku wengine alfajiri nalipita, siku wengine nawahi. Tuko wagumu sisi katika sala zetu. Mungu anasema fawailul lilmusallina alladhina hum an salatihim sahun fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salata wattaba'u ash-shahawati fasawfa yalqawna ghayya. Kuna jangwa au jangwa motoni linaitwa ghayya, wale watu wasioswali watakwenda kuingizwa kule. Ma salakakum fi saqar, jambo gani lilokupelekeni katika moto wa saqar? Qalu lam naku minal musallin, watasema hatukuwa tukiswali sisi. Walam naku nut'imu almiskin, hatukuwa tukilisha maskini. Wa kunna nakhudhu ma'al khaidhin, tukifanya upuuzi na wenye kufanya upuuzi au mchezo. Wa kunna nukadhibu biyaumiddin, tukiipinga siku ya malipo. Hatta atana alyaqin, mpaka mauti yakatujia. Wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka alyaqin, anaambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, muabudu Mola wako mpaka ikufike yaqini. Atama ani dunya wa anta basiru watajhalu ma fiha wa anta khabiru watusbihu tabniha kaannaka khalidun laqad kana fima qad balawta nadhiru mata absarat aynaka amrun lam yakun yukhbiruna anna albaqaa yasiru fadunaka fasna' kullama anta sani'un fa inna buyuta almuttaqina qubur. Qala almustafa alkarimu sallallahu alayhi wasallam الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان مكفرات ما بينهن إذا اجتنبت.